Ndugu yangu macho ya mamba, katika vitu vya msingi katika hizi nyumba zetu za kupanga, nyumba choo.
Kweli kabisa shemeji.
Wifi au unasemaje?
Eh.
Hilo nalo neno hilo.
Na mama mwenye nyumba hawezi kushughulika na choo kwa sababu yeye akai hapa kwanza.
Lakini kutokukaa sio sababu. Mtu nyumba yako, unajua kuna ustaarabu mwingine sio mpaka uende shule ukasome.
Ndio.
Nyumba ya kwako, wanaishi watu, sio mifugo. Sasa kwa nini usitengeneze choo?
Kipindi kile unakumbuka ulipopiga kelele malu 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 malu, wifi sasa hivi kaika malu malu hapa ananawa vizuri. Yaani yule mama choo usiki nacho kabisa choo. Hii.
Tuache bwana ndugu yangu, mnakaa mnamzungumzia mtu.
Wewe mbona umevaa dira wewe?
Kumbe dela hili.
Sasa uko hujaona wewe.
Mmenichanganya sana, unajua vitu vingine mnavyovizungumzia. Acheni bwana. Mimi nimekaa ndani muda mrefu, mimi nakusikiliza akili mbili ujue mambo yako unayofanya sio mazuri. Wewe umeenda umeshuhudia kitu kama kile kimeshuka ndio. Kile kitu mimi nimekiacha kwa sababu gani? Najua mimi jana na kuhusu swala la kupokea maji, maji hayatoki. Nikiangalia mzigo umetuna kama kilo 1 ya unga. Mimi nasafisha vipi? Utakayesafisha na meno au na mkono? Siwezi. Alafu wewe bwana macho, kuna mambo mengine utakuwa useme kwa mkeo sio kama haya. Wewe macho unazungumzia eti oh, mwana anatembea na pampas. Mimi najikinga tu kwa masuala ya kukojoa hivi. Unajua mimi na pistula muda wote nakojoa tu ovyo, ni kama wale walevi wanakunywa kagongo wale. Alafu shangaa msemo kama hivyo mimi simaindi. Hapo damu mimi nilijua miarusho nini, kumbe kavu tu damu huyu. Siku hiyo mimi nilimpa shuka zangu hizi mbili azifue, unajua katika zile shuka kumbe zote zimekojolewa zile pale. Unajua. Kuja uanze kumwambia bwana wako hapo umefua mikojo yangu. Mimi nakuhusu nini mpumbavu mkubwa, unajua usitolee macho kaa kenge unajua. Hapo unajua tushapanga michongo kibao wewe. Wewe usiseme unamtaka huyu demu huyu kitambo huyu.
Masa nyie mnapanga mpango gani?
Eh? Eh. Huyu unamtaka huyu demu kitambo ujue.
Hebu niache kwanza. Nyie mna mpango wa kufanya nini mkeo?
Ananiingiza. Hii unaniingiza.
Eh?
Ananiingiza kwenye matatizo na familia hii.
Bora nikuingize tu.
Kumbe nyinyi wewe. Kumbe nyinyi mnajifanya machizi, si ndio maana yake?
Sasa si bora hilo.
Mnajifanya machizi.
Sikiliza, bora hilo.
Tawafua shauri yenu.
Bora hilo. Huyu mwana amekwambia kabisa wewe hujaenda.
Tawafua. Sijaenda wapi?
Eh?
Sijaenda wapi?
Muulize mwenyewe.
Wapi sijaenda?
Wewe huyo ananitia huyo, huyo ananitia huyo kwenye ugomvi huyo, mimi sihusiki.
Mkubwa, mimi sina mazoea na wewe, ila mwana akasema mimi sina mazoea na wewe mkubwa.
Nyie mbona siwaelewi nyie?
Ila mwana akasema wewe hujaenda.
Sijaenda mimi jandoni.
Eh.
Naenda mbele kaangalie kule, ukitosheka jipimie na wewe.
Tutamankulenge.
Mchukue na mwenzako mwende.
Hii mimi siendi Chutamankulenge hii.
Ha?
Wewe.
Afu wewe unajua kwanza hata tulichokuwa tunakiongelea sisi hapa. Mama kuja maya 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 maya. Sisi tunaongea baada ya kwenda kuweka marumaru bafuni, maskini Mungu na bomba. Wewe tena wewe. Angalia kama hivi tulikuwa tujui kama anajikojoleaga. Baba kumbe mwenzetu ndio hivyo tena. Basi mwage mnasikiliza kwanza kabla ya kuropoka, unaitikia nani bicho lako huko?
Na mdira wake nani nani mieleni basi.
Umejidhalilisha kumbe eh?
Nyenyisha kumbe.
Asanteni eh?
Kipara.